Mimi niko na furaha kubwa sana kwa sababu hii borehole hii hapa tulipo leo ambapo tunaifungua ni borehole ya tatu. Ya kwanza ilikuwa kule Kaya, Kaya sublocation, ya pili ilikuwa kule Bate, Bate sublocation, na ya tatu iko hapa Garashi ambayo ndio hii ambayo inafunguliwa hivi leo. Kwa kulingana na hizo borehole mbili ambazo Bupa Foundation na Griot Consulting imesaidia wakazi wengi, takriban watu 10,000 ambapo wamefaidi huu mradi huu wa maji. Kwa kweli katika hii sehemu yangu iko na shida na maji, hasa wakati huu wa mvua ambao pia Galana ulikuwa umefurika, maji hayawezi kupatikana. Lakini kwa sababu hawa walikuwa wamekuja tayari huko na kuleta hii miradi hii ambayo ilikuwa ni miwili, huu ni watatu, imesaidia wakazi wa sehemu hii, wale watoto wa shule ambao wanaenda shule na hizi hospitali mbili ambazo zinafaidi katika mradi huu wa maji. Mimi yangu kwamba sina la kusema zaidi ni kuwapatia kongole watu wa Bupa Foundation na Griot Consulting, kuambia heko, na ninashukuru sana na wakazi wote, kwa vile tunajua maji ni uhai. Wakazi wangu katika sehemu hii ya Garashi, Garashi Ward wanafurahia sana mradi huu kwa sababu umesaidia mambo mengi, hasa huu mradi wa leo nao ambao umelenga vijiji fulani ambao hiyo nao ni zaidi ya watu takriban 10,000, hivyo hivyo utasaidia mambo mengi sana kwa upande wa maji.
Bupa imetusaidia kwa upande wa maji na itatusaidia maanake saa hii tumetayarisha kitchen gardens zetu, tulikuwa tuko na mfereji kwa maboma zetu, lakini mwanzoni tulikuwa hatuna hizo kitchen garden kabisa. Tulikuwa maji tunapata mbali karibu kilomita 4, na wamama tulikuwa tukienda kutafuta maji tufika nyumbani hatuwezi kuenda kwa shamba mapema na hatupati chakula, lakini saa hii tutakuwa tunaenda shambani mapema, na watoto wetu pia walikuwa hata mara zingine hawaendi shule, hasa watoto wasichana, kwa sababu maji tunapata mbali. Lakini sasa watoto wetu wasichana wataenda shule bila shida, maanake huku kwetu tumezoea watoto wa kiume ndo wanafaa kupata elimu sana.